Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo niko hapa kwa ajili ya kufichua uovu wa Mashia, wazee wa liwat, wazee wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na ninaanza moja kwa moja na huyu mshia ambaye amevishwa kilemba cha ukoka cha kishia. Huyu bwana amejitokeza na kujitutumua na kudai kwamba huu mchezo wao mchafu eti si wa kwao na umeruhusiwa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa watu wanaodai kuwa hawawezi kujibiwa kwa sababu wao wana hoja ambazo ni madhubuti, hoja nzito, ile hali si chochote si lolote. Hoja zao ni dhaifu kabisa, kama nyumba ya buibui ambayo haifai mvua wala jua, kama alivyoeleza Allah katika Qur'an, wa inna awhana albuyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Na leo sitotoka nje ya klipu zako, naanza na uongo wako kwa yafuatayo. Moja, kuwazulia uongo masahaba wa Mtume Muhammad. Umemzulia uongo Ibn Umar na Umar na Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Mbili, kuwazulia uongo wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i. Na vile vile jambo la tatu, kukosa kwako amana ya elimu katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, kupotosha baadhi ya maneno, baadhi ya mambo ili kujuzisha jambo ambalo unadai eti limeruhusiwa na wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika hili kutonukuu ipasavyo vitabu vya wanazuoni. Mbili, kuongeza maneno kwenye ibara ili kuruhusu uchafu wako au uchafu wenu. Vile vile kuruka maneno katika ibara zilizothibiti katika vitabu. Jambo la mwisho kabisa, kutotafsiri ibara ipasavyo. Na hapa nitakunyoosha tu ili ujue jambo unalolitetea si jambo ambalo limethibiti kwa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Tuanze moja kwa moja na kipengele cha kwanza. Mashia hawakuwaacha masahaba wa Mtume kuwasingizia na kuwatuhumu maneno mbalimbali ya chochezi na maneno ya kuchafua masahaba wa Mtume Muhammad. Mshia huyu alikuwa akitafsiri aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, akaamua moja kwa moja kumletea tuhuma mbalimbali Ibn Umar.
Fatu harthakum anna shitum, ziendeeni kuni zenu vyovyote mpendavyo. Faqala an yatiha fi duburiha, amwendei kwenye mlango wake wa nyuma. Kwa hivyo Ibn Umar alikuwa anahalalisha jambo hili, na huyu ni sahaba. Na mkiguswa mnasema mnafata masahaba, Mashia wanatukana masahaba, nyinyi mnawapenda masahaba, mnafuata masahaba. Sasa Ibn Umar huyo anakuhalalishieni kupita kwenye mlango wa nyuma, mnakataa.
Ni kweli sisi tunawapenda masahaba, ni jambo ambalo halifichiki. Ahlusunnati wal Jamaa wanawapenda masahaba, na tunakushukuru sana kututajia sahaba kipenzi chetu huyu Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Lakini ndugu zangu, huyu amesema mwenyewe kwamba Ibn Umar amejuzisha jambo la kuwaendea wanawake kinyume na maumbile, na majibu anayo yeye. Tumsikilize kuhusiana na Ibn Umar mwenyewe aliyaeleza kuhusiana na mambo haya. Ibn Umar anasemaje?
Abdurrahman, inna nashtari aljawari wa nuhammidhu lahunna, faqala wama tahmidh, fadhakara lahu ad-dubur. Sasa sisi huwa tunanunua jawari, vijakazi hivi, na tunawaingiza kwa kutumia mlango wa nyuma. Faqala Ibn Umar, uf uf, yafalu dhalika mu'min, je, mu'min aweza kafanya? Au qala muslim.
Naam, ameyasoma maneno ambayo aliyokuwa ameulizwa Ibn Umar. Ibn Umar aliitwa ya Aba Abdirrahman, inna nashtari aljawari, sisi tulikuwa tukinunua majawari, wanuhamidhu lahun, na tulikuwa tukiwafanyia at-tahmidh. Ibn Umar hakuelewa ni nini hiyo tahmidh, Akawauliza, wama tahmidh, ni nini hiyo tahmidh? Wale waliomuuliza Ibn Umar wakajibu wakasema, ad-dubur ni kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Ibn Umar akastaajabu kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile tena, akatoa majibu. Majibu aliyoyatoa Ibn Umar anasemaje? Tumsikilize.
Faqala Ibn Umar uf uf.
Anasemaje tena? Sijasikia.
Faqala Ibn Umar uf uf.
Naam, tumemsikia alivyothibitisha maneno ya Ibn Umar aliposema uf uf. Ibn Umar amesema maneno haya kuashiria kwamba ni kinyaa, ni uchafu, jambo ambalo walilolitaja kuhusiana na kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Lakini huyu mshia bado hajaelewa ni nini. Ibn Umar alikuwa jambo hili analiona ni kinyaa na ni uchafu, na yeye mwenyewe amelithibitisha kwenye maneno ya Ibn Umar. Tumsikilize
Yafalu dhalika mu'min, je mu'min aweza kafanya? Au qala muslim.
anasemaje.
Yafalu dhalika mu'min, je mu'min aweza kafanya? Au qala muslim.
Anasemaje tena? Sijasikia.
Yafalu dhalika mu'min, je mu'min aweza kafanya? Au qala muslim.
Naam, tumemsikia maneno ya Ibn Umar, alikuwa anastaajabu kweli kweli. Hadithi imekuja ina alama ya kuuliza, yafalu dhalika mu'minun, je, anaweza kufanya jambo hili muumini kweli la kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile? Au muslimun, au muislamu anaweza kufanya jambo hili kweli? Huyu mshia hakuiona kweli hii alama ya kuuliza katika hadithi. Ibn Umar alikuwa anastaajabu na kushangazwa, anaweza kweli kufanya jambo hili muumini au muislamu? Ebu tusaidie, msimamo wa Ibn Umar ni upi? Alikuwa akisema nini kuhusiana na kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile?
Faqala Ibn Umar uf uf. Yafalu dhalika mu'min, je mu'min aweza kafanya? Au qala muslim.
Tumesikia alivyothibitisha kuwa Ibn Umar jambo hili analikataa kuwa muumini na Muislamu hawezi kufanya kitendo hiki. Basi kitendo hiki ni kitendo cha kikafiri kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, man ata shay'an min ar-rijali aw an-nisa'i fil adbari faqad kafara, yeyote atakayemwendea mwanaume au mwanamke kinyume na maumbile hakika amekufuru. Lakini kutokana na mapenzi yao mashia na maslahi yao binafsi kuhusiana na jambo hili, wanapindisha aya, hadithi, dalili mbalimbali kulipamba jambo hili lionekane linafaa na kusingizia na kutuhumu Ahlusunna wal Jamaa, hali ya kuwa jambo hili liko kwao mashia na si kwa Ahlusunna wal Jamaa. Lakini ndugu zangu, niwaambie siri, tatizo si Ibn Umar, tatizo liko kwa huyu mshia. Ana jambo lake analijua yeye, analitetea. Atwambie anapenda nini? Hebu tuambie nini unapenda wewe?
Dubur Sheikh.
Nini unapenda wewe?
Dubur Sheikh.
Naam, tumejua tatizo ni nini. Tukiachana na Ibn Umar na kutuhumiwa kwake, mshia huyu kwa kukosa amana ya ilmu katika maelezo aliyoyatoa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mshia huyu aliyakatakata ili watu wasijue ni nini kilichoendelea. Hebu tumsikilize mshia huyu katika maneno ya Ibn Abbas.
Nisakum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Faqala ay wayhak wa fi duburi min harthin, je duburi ni katika harthi, ni katika konde? Law kana ma taqulu hakka lakana almahidhu mansukhan idh ishtaghala min hahuna jita min hahuna walakin anna shi'tum min al-layli wan nahar. Ha, yeye kafasiri anna shi'tum kwamba iwe ni usiku ni mchana.
Tumesikia riwaya aliyoisoma ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini kwa masikitiko makubwa kabisa riwaya hii ameitafsiri maneno baadhi mengine ameyaacha, lakini ndani ya riwaya hii kuna swali limeulizwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hebu tuambie ni kitu gani ameuliza Ibn Abbas?
Faqala ay waihak wa fi duburi min harthin, je, duburi ni katika harthi, ni katika konde?
Bado sijasikia ameulizaje.
Faqala ay waihak wa fi duburi min harthin, je, duburi ni katika harthi, ni katika konde?
Ibnu Abbas anauliza kuhusiana na dubur ni katika konde. Konde ndugu zangu ni shamba, na shamba matarajio ni kupanda na kuvuna. Ibnu Abbas anauliza, je, sehemu ya dubur ni katika sehemu ya kupanda na kuvuna? Majibu yake ameeleza Ibnu Abbas, lakini mshia huyu ameyapiga chini na kuyafungafunga, kuyafunika ili watu wasijue.
Lau kana ma taqulu haqqa lakana almahidhu mansukhan idh ishtaghala min hahuna jita min hahuna walakin anna shitum min al-layli wan nahar. Yeye kafasiri anna shitum kwamba iwe ni usiku ni mchana.
Tumemsikia mshia ananukuu maneno ya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ambayo yanaonyesha kabisa kukemea vikali kitendo cha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Ibnu Abbas alipoulizwa akasema, i waihak, una nini wewe? Wa fi duburi min harth, je, sehemu ya nyuma ni katika shamba au ni katika konde? Na tutambue ndugu zangu kwamba sehemu ya asili inayotoa mtoto ni sehemu ya mbele na si sehemu ya nyuma. Ibnu Abbas ameuliza kwa mshangao mkali wa kukemea, je, katika dubur, sehemu ya nyuma, ni katika shamba la kutoa na kulima mazao? Makusudio yake ni nini? Ni kukemea vikali. Lakini Ibnu Abbas akaendelea kutoa maelezo yanayosisitiza zaidi kukataa na kukemea jambo ambalo amelidai mshia kwamba limeruhusiwa na masahaba. Ibnu Abbas akasema, lau kana, anawaambia wale ambao waliomuuliza kuhusiana na sehemu ya nyuma, akawaambia lau kana ma taqulu haqa, lau ingekuwa yale ambayo unayoyasema ni ya kweli, lakana almahidhu mansukha, basi aya inayokataza kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi ingekuwa imefutwa na kuruhusiwa kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi. Lakini tutambue ndugu zangu, ila ya kukatazwa kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi sababu ni uchafu. Vile vile imekuja makatazo makubwa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, kwa sababu sehemu yake ya nyuma ni sehemu ya uchafu wa kudumu. Ndiyo maana Ibnu Abbas akasema, idha ishtaghalla min huna, ingekuwa huko mbele kumepata changamoto ya mwanamke kuwa katika hedhi, yani sehemu ya mbele imeshughulishwa na damu, jita min huna, basi mtu angetakikana kwenda sehemu nyingine. Lakini hata hapa Ibnu Abbas ameendelea kushangazwa na jambo hili, lakini mshia huyu kwa kukosa kuelewa maneno ya Ibnu Abbas akamalizia akasema mwenyewe, walakin anna shi'tum, akatafsiri min al-laili wan-nahar, ni usiku na mchana. Ibnu Abbas amekusudia mtu kumwendea mke wake ni wakati wowote, usiku au mchana. Maneno ya Ibnu Abbas yanaonyesha vikali kwamba jambo hili masahaba hawakulifanya kama vile ambavyo tulivyoona katika kauli ya Ibnu Umar radhiyallahu anhuma aliposema, uf uf yafalu dhalika mu'minun. Ibnu Umar alisema kwamba ni uchafu, ni uchafu, anaweza kufanya kitendo hichi muumini cha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, au qala muslimun, au anaweza kufanya kitendo hichi Muislamu.
Na vile vile Ibnu Abbas alipoulizwa kuhusiana na kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, akasema waihak, una nini wewe? Wa fi duburi min harthin, je, katika sehemu ya nyuma ni katika konde, ni katika shamba la kupanda na kuvuna? Ibnu Abbas aliuliza kwa kukemea. Akaendelea Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kugongea msumari kuhusiana na jambo hili. Na kauli hii na ya Ibnu Umar inaonyesha wazi kwamba jambo hili masahaba hawakulifanya na hawakuwa nalo jambo hili la kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Mpenzi mfuatiliaji, kama ulivyosikia kauli za masahaba zinazoonyesha kupinga vikali jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, biidhnillah tutakuja kuendelea sehemu nyingine kuangalia uzushi na uongo wa mashia kuwazushia wanazuoni wakubwa wa Ahlusunnati wal Jamaa, na namna gani tutakavyozijibu hoja ambazo walizozidai na kuwazushia wanazuoni wetu wa Ahlusunnati wal Jamaa. Biidhnillahi jalla fi ula. Usiache kufuatilia kujua uongo wa mashia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.